Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Zinachelewa kutoka hizi safari eh.
Kwa Kiarabu.
Mtu unakunywa usiku mpaka asubuhi.
Kwa Kiarabu.
Unaamka nazo. Pole bwana.
Ndugu zangu,
Mtu akimwona anamuona mtoto.
Bwana, unajua uganga upo, uchawi upo.
Unaona sasa? Maziwa.
No, lakini kwa sababu Jumapili kwa kaga mapema.
Tulikwambia sisi kaka zako acha hivyo vitu.
Takuja nimebebwa.
Tena kasisitiza kesho sikukuu, sikukuu ipi?
Sasa kwani mimi nimebebwa? Kesho sikukuu.
Ndio sio siku ya mechi.
Na sijasema siku ya mechi. Nimesema kesho sikukuu. Au kesho sio Nyerere Day?
Umesema kwa nini mechi iko?
Ibwe anavyoongea kama ikurekodiwa wataplay.
Na waheshimu wanahabari. Fanya hivyo. Kwa kifupi ni kwamba tutakuja mgongoni, tutakuja tumebebwa. Tutakuja wengi.
Ba mnikatie hiyo eh. Muhimu sana.
Ipi?
Ndugu zangu ni wanahabari, tunawashukuru kwa ushirikiano wenu. Mambo ya kusisitiza ni kununua tiketi. Viingilio vimetajwa hapa. Ukitaka kuona ni kwa namna gani tumewathamini wa Tanzania, angalia VIPB ni shilingi ngapi siku ya Jumanne, alafu angalia siku 5 baadaye VIPB ni shilingi ngapi, ndio uweze kuona tofauti ya mechi hii. Ni mechi ambayo iko zaidi kitanzania na sio kibiashara. Kwa hiyo muhimu ni hapo kusisitizia kwenye viingilio, Watanzania waiunge mkono timu yao ya taifa ya Tanzania, lakini muhimu zaidi ni watu kuja na jezi zao. Tumepokea taarifa nzuri hapa kutoka kwa Sunderland the only one ya kwamba jezi za timu ya taifa hizi mpya zimepunguzwa bei kutoka shilingi 45,000 mpaka shilingi 30,000 kwa bei ya rejareja, na kwa wanahitaji kwa bei ya jumla ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama kuna kampuni, kuna taasisi, kuna ofisi, kuna hoteli anahitaji kununua kwa wingi kwa ajili ya wafanyakazi wake, basi kwa shilingi 20,000 unawanunulia watu wako, tunakwenda uwanjani pamoja tukiwa kwenye muonekano wa kufanana ndani ya blue. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Mwisho. Ndo siku pekee ambayo utakuja kwa Mkapa na utaondoka na furaha, kwa sababu siku 5 mbele unaweza ukaondoka na mashaka mashaka. Kwa hiyo tuitumie hii siku vizuri ya mechi ya Taifa Stars Jumanne, tuje wote tuwe na furaha.
Yaani kwa ufupi ni kwamba mwisho wa kufurahi kwa baadhi ya watu itakuwa ni tarehe 15.
Baadhi yenu.
Baada hapo itakuwa ni vilio na lawama.
Kabisa. Kabisa.
Si ndio bwana?
Uko sahihi.
Konjooni mcheke mara ya mwisho tarehe 15.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kifika baadaye tutakatana.
Tukisha inject ubaya ubwela.
Endelea. Jana ulirekebishika, leo unaendelea, endelea. Nimekupiga makusudi wa kurekodi ehe. Ja, wajaze. Endelea.
Siku ya mwisho ya kufurahi kwa pamoja kama taifa
Umerekebisha.
ni tarehe 15. Baada ya hapo kila mtu akishachukua upande wake na sisi tukishaifanyia kazi Ubaya ubwela.
Neno gani? Nataka uliseme, sasa umekuwa mwoga mwoga, tamka.
Itakuwa ni vilio na lawama. Asanteni sana ndugu zangu.